Cha Kijani. Cha Kijani. Switch.
Kwenye line niko na Mheshimiwa RIDHIWANI KIKWETE, mbunge wa Chalinze na ni mtoto wa Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. So anatuchanga vitu kibao ambavyo hatukuwahi kuvijua before kuhusiana na Mheshimiwa Kikwete.
Oh yeah.
Na naamini kabisa hujawahi kusikiliza popote pale, na kwa mara ya kwanza unavisikiliza hapa hapa kupitia the number one entertainment show, Women Business.
The switch.
So kwenye line niko na RIDHIWANI KIKWETE. Na kwanza, kitu cha kwanza ambacho nilikuwa natamani sana kukijua au Watanzania pia wanatamani sana kujua ni kwamba nje au tofauti na vile ambavyo tunavyomfahamu mzee wetu Mheshimiwa Kikwete, vile ambavyo ni mcheshi, mkarimu, tunatamani kujua pia kwenye maisha ya kawaida yeye kama baba wa familia kwenye majukumu yake ni mtu wa aina gani?
Yeye kwa kweli katika maeneo yote kama ambavyo watu wanamfahamu siku zote, yeye atakuwa ni familia, yeye ni jeshi, na mkikaa anapenda sana kusimulia mambo yake ya zamani, hasa mambo ya familia zaidi. Wakati yeye analelewa na babu yake, nini kilitokea, alipokuwa na baba yake, maeneo ambayo amewahi kupita, lakini anakuwa anaongea zaidi kifamilia, sio juu ya changamoto au mambo ya kazi alikuwa anafanya kazi. Mara chache ninapokuwa nahitaji expertise labda katika yeye ndio anaeleza kwamba labda sababu kipindi chake labda palipotokea shida kama hiyo, au labda amewahi kushuhudia shida kama hiyo imetokea sehemu fulani na how people waliweza kudeal nayo hiyo situation, at least kushare some experience na sisi. Lakini muda mwingi sana anapenda sana kusimulia mambo yanayomuhusu yeye mwenyewe personally, na hasa katika makuzi yake au maisha yake kwa jumla.
Okay. Lakini unajua katika maisha kila mmoja kuna vitu vyake ambavyo anapenda kuvifanya na kuna vitu vingine pia hapendi kuvifanya. Kwa upande wa mzee wetu, ni vitu gani ni nadra sana kumkuta Mheshimiwa Jakaya anavifanya hasa katika maisha ya kawaida?
Kwa kweli sina nani kumbukumbu nzuri juu ya vitu ambavyo ni nadra kufanya, lakini naweza kusema jambo moja tu ambalo mzee ni nadra sana kulifanya ni jambo la kuingilia mambo ambayo yeye hayamuhusu. Yaani jambo hilo kwamba kwa mfano wewe unaweza ukawa na jambo hata kama anajua yeye, na mara nyingi sana amekuwa mzito sana kuingilia jambo hilo, na hata sisi wenyewe anatuambia kwamba bwana, kama jambo mtu analifanya na hataki kukushirikisha, hata kama unalijua sio vyema sana kulishiriki, kwa sababu hujui kwa nini mwenyewe au mtu mhusika ameamua kuto kushirikisha, kwa sababu mtu anaweza kuwa anaona kwamba fulani ana uwezo wa kulifanya hili jambo, lakini asimshirikishe, maana yake timisi kwamba hataki kukushirikisha. Kwa hiyo sio vizuri sana kujishirikisha katika mambo kama hayo. Lakini of course yako mengi sana, lakini haraka hili ni moja jambo ambalo limenijia kichwani na ambalo nimeona kwamba ni vyema nikashare nanyi.
Okay. Na unajua kila mmoja pia huwa ana reaction yake pale ambapo anakuwa amekasirika, pale ambapo anakuwa yuko out of mood. Tunajua pia mzee wetu au mheshimiwa ni binadamu kama tulivyo binadamu wengine wa kawaida. Ikitokea mzee amekasirika au hayuko kwenye mood nzuri, huwa mnamgundua vipi na ni vitu gani huwa anavifanya ili kuweza kukaa sawa, kurudisha ile mood yake ya kila siku?
Mara nyingi mzee anapokuwa amekasirika au yuko katika mudi mbaya, mara nyingi mzee ni mtu wa kupenda kukaa mbali na eneo hilo la tukio. Kwa mfano let's say akiwa labda alikuwa katika mudi mbaya, unamwona mara nyingi anapenda kukaa zake nyumbani au chumbani, na mara nyingi ukienda chumbani utamkuta tu anafanya shughuli zake nyingine, pale pale sisi wengine ambao tumekuwa naye maisha yetu tunaelewa kwamba kuna jambo ambalo limemvuruga. Basi mara nyingi katika utaratibu ule ambao mwenyewe ametufundisha, basi sisi hupenda sisi kuanzisha story nyingine ambazo zinatuhusu sisi, ili mradi tumtoe tumuingize katika maisha mengine ili tuweze kujadiliana naye. Kwa mfano labda unaweza kuta labda yuko ametoka kazini, yuko bit upset, basi ukifika pale unaweza ukamsimulia jambo lako ambalo labda ulilitenda na likakaa vizuri, basi at least naye unamtoa katika ile mood ya kuwa upset, na kumrudisha katika mood ya kujadili vitu positive, kwa sababu tunaamini kwamba kwa mfano katika umri wake yeye mzee anahitaji zaidi kupata maneno ya faraja, kupata urafiki na sio kuwa katika modi mbaya mbaya za hasira hasira au kuumizwa na nini. Na hata wakati mwingine kwa mfano yanaweza katokea matatizo ambayo unajua kabisa kwamba haya nikimpelekea mzee nitamvuruga. Kwa hiyo wakati mwingine unanyamaza kutomwambia, alafu baada ya siku mbili tatu hivi unakuja kumwambia, unajua bwana mzee, juzi kutokea jambo fulani fulani fulani, lakini tulipitiwa bwana, tukasahau kukwambia. Unasikia okay, basi bwana, aishapita hayo. Kwa hiyo ni namna hiyo ambayo sisi wenyewe tunaweza tukamanage hiyo, lakini pia tunajifunza pia hata kutoka kwa wasaidizi wake. Mara nyingi anapokaa na wasaidizi wake ni mtu ambaye anazungumza nao stori zile za kawaida kabisa za kijiweni. Na hata siku moja nakumbuka, siku moja nilikutana na watu wanawahoji wale baadhi ya wasaidizi wake kwamba hivi nyinyi hamumwogopi huyu kwamba ni rais, labda mkimzoea sana haitakuwa nzuri. Wanasema hapana, sisi jukumu letu ni kumfanya yule mzee saa zote awe on a positive mood. Kwa hiyo manake unaweza kuelewa kwamba liko jambo ambalo pia hata sisi kama familia tumejifunza pia kutoka kwa wasaidizi wake kwamba anatakiwa mzee saa zote tumweke katika positive mood, hata kama unampa habari mbaya, lakini basi unabidi kidogo uichuje au katika masimulizi uisimulie katika njia ambayo haitomuumiza sana, sababu hahitaji kufikiria katika eneo hilo.
Okay, lakini kila mmoja unajua ana hulka yake, ana aina ya watu ambao anaweza akakaa nao na kuna aina ya watu pia hawezi akakaa nao. Kwa upande wa mheshimiwa, ni tabia gani mzee hawezani nazo kabisa, na ikitokea mtu yuko na hizo tabia ni ngumu sana kuwa karibu na mzee?
Tabia kwanza mzee ambayo hapendi ni mtu ambaye sio creative. Unajua mzee katika jambo ambalo sisi ametufundisha sana ni ile kwa tabia ambayo ya kimjini mnasema kujiongeza. Hauwezi kwa mfano leo hii mzee akakutuma jambo ukafika sehemu kwa mfano ukakosa jibu, na wakati kuna alternative nyingine ambayo inaweza ikakusaidia kupata hicho ambacho amekuagiza au kitu ambacho unakitafuta, alafu ukarudi kumwambia kwamba hilo hili jambo mzee hapendi sana. Anataka aone jinsi ambavyo unaweza ukaweza kumanipulate katika mazingira unayokutana nayo, kwamba unataka jambo fulani, unatakiwa ufanye hivi, ni lazima ufanikishe. Na ndio maana katika maisha yote mzee ametuambia kwamba tuweze kujifunza kuishi katika mazingira tutakayokuwa nayo, kwamba kama mazingira utakuwa nayo ni ya shida, basi jifunze kuishi katika mazingira hayo ya shida. Kama utakuwa kwenye mazingira ya fujo, basi jifunze kuishi katika fujo, kwa sababu maisha duniani hayako kama ambavyo unaona yanatakiwa kuwa. Maana unaweza kuwa na life yako ambayo una imagine ndani ya kichwa chako, lakini ukaenda ukakutana na kitu tofauti. Kwa hiyo anasema ile isikurudishe nyuma, kubwa zaidi ni hilo. Kwa hiyo mzee yeye katika moja ya watu ambao na apendi kuwa nao karibu ni watu ambao hawako creative, yani ile wanasema ile innovative faculty ni kama ime cease to function. Yani mzee yeye alipendi hilo. Anataka mtu ambaye anadea kufanya jambo, anataka mtu ambaye ana uwezo wa kusukuma jambo. Hao ndio watu ambao anapenda kukaa nao.
Okay, in short ni kwamba Mheshimiwa Jakaya Kikwete hawezi kukaa na mtu ambaye ni mzigo. Unaelewa vizuri, mtu ambaye hawezi kujiongeza.
Mzembe.
Hata ikitakiwa ufanye kitu fulani, yani kwako wewe mpaka uulize. Yani sometimes unajua unatakiwa ujue kujiongeza kwenye kila kitu, si unaelewa vizuri. So Mheshimiwa Kikwete kiukweli kukaa na mtu ambaye ni mzigo kwake ni ngumu. Lakini kama baba wa familia, unajua kila mzazi ana namna yake ya kuweza kumwadhibu mtoto wake au kijana wake pale ambapo amekuwa amekosea. Kwa upande wa mzee wetu, ni alikuwa pale ambapo mnakuwa mmeenda tofauti, alikuwa anatumia adhabu gani kuwaadhibu au kuwarekebisha pale ambapo mnakuwa mmekosea kama vijana wake?
Mzee wetu kwanza, cha kwanza kabisa sina kumbukumbu kama kuna hata mmoja kati yetu ambaye amewekwa, sina kumbukumbu hiyo. Ila mzee mara nyingi sana amekuwa ni mtu ambaye unapokosea anachukua muda mwingi sana kukufundisha kwamba hii sio tabia nzuri, achana na hili, na toni ya sauti yake anayozungumza inatosha kabisa kuwa fimbo ya kukuchapia, kwa sababu anapozungumza na anavyokutazama huko alipoweka macho zama, unajua kabisa kwamba hapa mzee nimemkwaza huyu bwana mkubwa. Na sisi watoto wote tumekuwa katika staili hizo, na kwa kweli ametufundisha kwamba kuchapa sio solution ya kumbadilisha mtu tabia au kumweka mtu akukua, kuelekeza kufanya awe better kuliko alivyokuwa jana.
Kuchapa sio solution ya kuweza kumrekebisha au kumfundisha mtoto wako.
Ondoka na hiyo hapo pia. Lakini kama mzee asingewahi kujihusisha kabisa na siasa, wewe kama kijana wake unadhani ni kitu gani ambacho mzee angekuwa anakifanya nje ya kuwa mwanasiasa?
Mimi nadhani kama asingelijihusisha na masuala ya siasa, jambo ambalo mzee angekuwa analifanya kwa sasa labda angekuwa yuko mwanajeshi. Hilo ndio jambo ambalo naona yeye analipenda kulifanya na ni jambo ambalo kweli amelifanya kwa uadilifu mkubwa sana. Kwa hiyo nadhani ingekuwa huko jeshi.
Mzee angekuwa mwanajeshi, si unanielewa vizuri, kama asingejiingiza kwenye masuala ya siasa, na anasema kwa sababu amefanya hicho kitu katika mstari ambao ni sahihi kabisa. Lakini unajua kila mtu katika maongezi ya kila siku au ya kawaida kuna vitu huwa anajirudia mara kwa mara. Juzi nilikuwa na mshikaji mmoja hivi akampiga linki moja hivi Lilombe kwamba kuna neno fulani huwa anarudia mara kwa mara kuliongea. Kwa upande wa mzee wetu, ni vitu gani ambavyo huwa anaviongelea mara kwa mara kutopendezwa navyo hasa kwenye suala zima la siasa?
Masuala ya siasa mzee sio sana, kwa sababu mara nyingi kwenye masuala ya siasa naona labda tunapomuuliza maswali ndio anazungumzia sana siasa. Yeye mzee hapendi sana kuzungumzia siasa. Recent hapa kitu pekee ambacho amekuwa anakizungumzia sana ni juu ya kitabu chake hiki ambacho anakiandika kwa sasa. Hiki ndio amekuwa anakizungumzia sana, na mara nyingi anaweza hata kukuuliza swali labda, bwana, kama unakumbuka jambo fulani, kitu kama hicho, ili anapoandika kiwe na kumbukumbu iliyo sahihi au iliyo nzuri. Lakini si mtu anapenda sana kuzungumzia masuala ya siasa kwa kweli.
Okay, anakwambia mzee sio mtu wa kuzungumzia sana masuala ya siasa. Labda tu iwe imetokea mtu anamuuliza kuhusiana na masuala ya siasa, ndo mzee anaweza akaongea kuhusu masuala ya siasa, lakini katika maisha ya kawaida huwezi kumkuta kabisa mzee Kikwete anazungumzia issue za siasa. Lakini ilishawahi kutokea mzee kutotamani kuendelea kujihusisha na siasa, na ilikuwaje mpaka akafikia kwenye hatua hiyo?
Hapana, hilo jambo sijawahi kulisikia toka kwa mzee, isipokuwa nimewahi kusimuliwa na rafiki yake mmoja kwamba mzee alipokuwa yuko ndio ameanza anatoka kwenye jumuiya ya vijana, sasa anaingia kwenye chama. Mzee alipata bahati sana ya kupendwa na watu, na mara kwa mara alipokuwa anagombea nafasi za uongozi alikuwa anachaguliwa. Nakumbuka kuna kipindi aliwahi kugombea mjumbe wa neki akapata, akawashinda wazee, watu wazima wakubwa tu kwenye nafasi zao. Jambo likawa limewakasirika watu wengi, lakini hata baadaye pia alipokuja kuchaguliwa kuwa katibu wa wilaya, mzee alipata upinzani mkubwa sana kuchaguliwa, na hata kuna kipindi marafiki zake wakawa anasema yeye Jakaya mwenyewe akasema, bwana mimi bwana afadhali ningebaki jeshini kuliko kazi hii ambayo nimekuja kuifanya, kazi ambayo naipenda lakini watu hawanipendi. Kwa hiyo wale marafiki zake wanasema sisi tulimencourage sana kwamba bwana, sio vyema sana ukafanya maamuzi ya kuacha siasa. Hizi ni changamoto za kawaida, na hao wazee sababu wanaona vijana sisi tunapewa nafasi na mwalimu anatupenda. Kwa hiyo kumekuwa na hizo changamoto za wakati, lakini isikusumbue na wala isikukatie tamaa.
Wakati mwingine kwenye kila kitu unachokifanya usitegemee kwamba kila mmoja atapendezwa na kile unachokifanya, si unaelewa vizuri? Katika kile unachokifanya lazima kuna watakao kupenda, kuna ambao watakuchukia, kuna ambao watakusema vibaya. Kuna kila kitu kitakuwa kinaendelea humo ndani. Kikubwa ni wewe kutokukata tamaa, kutokugeuka nyuma, kutokuangalia ni nani anakutazama vipi au anakuzungumzia vipi. Achana na kila kitu ambacho wanazungumza, waendelea kusonga mbele. Mwisho wa siku aibu itakuja kuwakuta wao wenyewe na mengine yataendelea. Sawa, naenda personal sana kidogo. Anyways, ngoja nitoke kwenye hiyo engo, lakini amezungumza hapa Ridhiwani vitu ambavyo vilikuwa kama vinataka kumkatisha tamaa mzee kutokana na siasa. So akaona ni bora angebaki kule kwenye ujeshi kuliko kuendelea na kitu ambacho anaona kama watu hawapendezwi nacho. Na kiuhalisia ni tukio gani lilishawahi kumuumiza zaidi mzee kwenye uongozi wake na huwa analiongelea mpaka leo?
Jambo ambalo mzee labda limewahi kumuumiza nafikiri ni migogoro iliyokuwa inaendelea katika chama, hasa kipindi kile ambacho nakumbuka baada ya kutoka mzee Lowassa kwenye chama, migogoro iliyokuwa inaendelea, alikuwa mara kwa mara anasema yeye hapendezwi na hivi vitu, kwa sababu watu walikuwa ni kwamba wamegeuza kwamba wao sasa ni watoa taarifa na wapasha taarifa, kama unavyojua kwamba watu kipindi kile wakatengeneza mitaji yao kwamba sasa watafune hela kutoka kwa bwana Lowassa na watu wengineo kwa kupeleka maneno ya uongo kwamba bwana Jakaya mpendi Lowassa na vitu kama hivyo, jambo ambalo alikuwa jambo sahihi au alikuwa jambo la kweli. Ili kwa kweli kipindi kile nilikuwa tunamuona kabisa mzee kwamba jinsi ambavyo alikuwa anapata shida. Na hasa ukiangalia kwamba hali iliyotokea basically ni matatizo ambayo yalianzia bungeni, ambayo yalilazimika mpaka serikali ivunjwe ili itengenezwe upya kwa sababu ya matatizo ambayo yalitokeza bungeni. Sasa yale mambo kama hayo kwa kweli mzee, unajua, kwa sababu mzee wangu mimi namfahamu miaka yake yote kwamba ni mtu ambaye anapenda mambo yaliyonyooka, anapenda mambo yale ambayo hayana kona kona. Sasa hii kidogo alikuwa jambo zuri sana.
Moja kati ya jambo kubwa ambalo lilishawahi kumuumiza na linamuumiza sana mzee Jakaya Kikwete mpaka leo ni ishu ya Lowassa kuhama chama. Kama ambavyo watu wengi tunajua kwamba Mheshimiwa Jakaya Kikwete ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana sanaa pamoja na burudani kiujumla. Sasa katika maisha yake ya kawaida hasa haya ya ustaafu, ni muziki gani ambao mara nyingi umekuwa unamkuta mzee anasikiliza?
Mzee unajua, na ni mtu ambaye kwanza ni mtu anayependa sana kusikiliza nyimbo za aina zote. Naweza kusema kwa mfano nyimbo zile za zamani zile za kina Sikinde, sababu unajua alikuwa mshabiki mkubwa sana wa Sikinde. Kwa hiyo anasikiza nyimbo za Sikinde, lakini pia mzee anasikiza sana nyimbo pia za kizazi kipya. Kwa mfano ukienda kwenye playlist yake, kwenye radio yake au kwenye zile MP3 unakuta nyimbo za namna nyingi, yani nyimbo za wasanii wa Bongo Flava, wa Singeli. Yani ni mzee mtu ambaye anapenda kusikiliza muziki wa aina yote ile ambao umesema ni muziki mzuri.
In short ni kwamba mzee anajichanganya na kila aina ya muziki, mradi tu ni muziki mzuri. Lakini kitu cha mwisho ambacho tunatamani kukijua kutoka kwako ni ikitokea mzee yuko kwenye mudi nzuri au yuko kwenye furaha, huwa anafanya nini mpaka kama watu wake wa karibu mnajua kabisa leo mzee yuko kwenye mudi nzuri, yuko kwenye hali nzuri, na unaweza pia hata ukaingiza jambo lako hapo na lisikataliwe?
Ukiwa kwenye mudi nzuri, kwanza anapenda stori za ucheshi. Yaani ata kwa mfano unaweza kwenda kumfuata nyumbani asubuhi, labda akawa kuna mtu labda akatuma kichekesho kwenye simu, au labda kuna kitu kakisoma kwenye mtandao, atakuita akwambia, bwana njoo njoo uone vitu kwa atakuonyesha simu yake, akwambia hebu angalia hapa. Unajua kwamba leo katika kundi nzuri, na ukishaona hivyo maana yake sasa ndio siku ambayo na yenyewe tunasema ndio siku ya kupitisha mambo yetu. Sasa hapo ndio na jambo lako utaliingiza hapo, na jambo la kuzungumza naye, yani vitu kama hivyo. Lakini kwa kweli mimi naweza kusema kwamba mzee wetu muda mwingi sana katika mudi nzuri kwa sababu ya mazingira yenyewe ambayo anaishi nayo, kama nilivyokueleza katika masuala yaliyotangulia.
Cha Kijani. Switch.